Kenya is a signatory to the ICC. To the ICC. And they are watching. Tumeona news all over the world. They are watching. When they take action, it is in accordance with the statute, I mean, the Rome Statute. And I'm sure you will not be surprised kupata ati wamerudi. Wakati ule ni washahidi walikosa. Those people are not fools. This time round they could do their investigations very well na warudiwe. Lakini ile ambao ninaona hata kwa news internationally, the whole world is shocked by what is happening in Kenya. We are not in a state of war to have 60 people dying in less than a month, to have reckless statements being made by none other than the president that shoot. That is not normal. That's not normal. Tumekuwa na dialogue hapo mbeleni, dialogue ya kutafutia watu viti. And a meaningful dialogue ni dialogue ile ambao vijana wataangaliwa masilahi yao. Na mimi sifikirii that wakati huu kunaweza kuwa na dialogue ambayo itakuja kushughulikia vijana madai yao. Waliahidiwa mambo ambao wangefanyiwa, na wakati huu the young people feel rigged out. The government doesn't care about them. What will bring fundamental change sio hiyo dialogue mnaambiwa tuende mufanye dialogue. Kitu ambayo inaweza kufanya meaningful change is ni kubadilisha hii serikali.